Shuka ameziondoa huyu mtoto. Ni msala wake mtii. Alikuwa akiutumia hapo.
Mswala wake huu.
Alikuwa ameupiga na mwenyewe.
Kwa hapa ndo mauti yamemfikia hapa hapa.
Amefika chumba hiki.
Ndo kuja kusafirishwa kupelekwa Dar es Salaam ni kuanzia kwenye hichi chumba hapa.
Chumba hiki.
Radhiallahu anhu. Lakini hapa lali mtu hapa. Sawa. Kuna maneno ya kusema kidogo?
Mimi nakumbuka tu kwamba shehe huyu alifariki ilikuwa ni mfungo 4 mwezi 14 kama sikusahau, ndio alifariki.
Ndio. Ndio.
Ilikuwa ni siku ya Jumatatu, ndio siku ambayo alifariki, na ni Jumatatu hiyo hiyo masaa kama ya saa 9 saa 10 ndio alisafirishwa na ndege kupelekwa Dar es Salaam, na mwili ule ulifika Dar es Salaam usiku, nadhani ndio alimpokea kule kwenye chumba hiki.
Ndio. Ndio. Sawa sawa.
Ilikuwa mwezi 14 mfungo 4 siku ya Jumatatu.
Inshallah. Sawa sawa. Okay.
Mwaka ulikuwa ni mwaka wa 2000 kwa tarehe za kitwaguti nakumbuka ilikuwa ni mwaka 2003.
Sawa sawa.
Shehe huyu alifariki.
Inshallah.
Lakini alifariki watu ambao walikuwa wakiongea nao, miongoni mwa watu wa mwisho kwa waliongea nao hapa kwetu ni wale kina mama wa Muridi wazawia wale walikuwa wanazungumza nao hapo tunapofanyia hadhara, ndio katika maongezi nao akawa amewaambia kwamba kama atapata nguvu basi Ijumaa atakwenda kuwaambia wakina baba haya maneno ambayo alikuwa amewaeleza wenyewe wakina baba.
Ndio. Ndio. Sawa.
Lakini majali ya baada ya muda si mrefu akawa alifunga tu kauli kwa siku kadhaa na mauti kweli ulimkuta.
Sawa sawa. Sawa sawa. Inshallah.